Mungu, si ni lile neno? Ehe, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hivyo hakuna kitu kingefanyika bila nini? Neno.
Bila Mungu
Bila neno, na neno ambalo ni nani?
ni Yesu.
Alafu sasa huyu Yesu utamuitaje kama si Mungu? Kama hakuna kitu kilifanyika pasipokuwa na yeye.
Kwa hivyo kwako wewe Yesu ni Mungu.
Kwangu mimi Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu ndiye amekuumba.
Naam. Kwa sababu Yesu alikuwa tangu zamani.
Asante sana. Tukipata ndani ya Biblia Yesu ni mtu na Mungu si mtu, utasemaje?
Mimi hapo hapo sitakuwa na la kusema.
Kwa hivyo mtu hawezi kuwa Mungu.
Mtu
Mtu anaweza kuwa Mungu.
hawezi kuwa Mungu.
Kwa hivyo tukipata Yesu ni mtu, ina maana Yesu hawezi kuwa nani?
Yesu ni Mungu kwa sababu tunaambiwa alifanyika mwili.
Hata mambo ya kufanyika ni hata wewe ulifanyika mwili, sawa? Yesu alifanyika mwili ndani ya tumbo ya Mariamu, hakufanyika.
Sawa. Alifanyika.
Na wewe ulifanyika mwili ndani ya tumbo ya mama yako, hukufanyika.
Nilifanyika mwili.
Kwa hivyo wewe na Yesu nyote mlifanyika mwili ndani ya tumbo ya mama zenu, sawa?
Si ndio?
Kwa hivyo nyinyi wote ni wanadamu, sawa?
Hapana.
Haya.
Hatuwezi kuwa sote wanadamu.
Hamwezi kuwa sawa.
Nisomee hiyo 14 usikie vile inasema, tuielewe vizuri.
14, soma mwenyewe ndio hii.
Oh, nisome mwenyewe.
Haya, soma mwenyewe. Soma huyo 14, eh.
Inasema naye neno alifanyika mwili. Huyo neno ndiye alikuwa nani? Huyo neno mara ya kwanza tulipata, si ndio Yesu?
Wapi neno ni Yesu? Ili Yesu awe Mungu, wapi neno ni Yesu?
Sikatia hapa kwanza. Neno ni Yesu. Nisomee moja basi.
Hapa ikisema Yesu, hapa hiyo neno ikisema ni Yesu, sawa? Mimi nitakuwa Mkristo.
Ikisema neno ni Yesu. Sawa.
Haya, tusome hapo mwanzo kulikuweko na neno.
Aha.
Naye neno alikuweko kwa Mungu.
Kabisa.
Naye neno alikuwa Mungu. Sawa? Tunaambiwa mwanzo kulikuwa na neno, sawa?
Kabisa.
Neno ilikuwa kwa Mungu, sawa? Naye hiyo neno ni Mungu, sawa?
Ni Mungu.
Sawa?
Aha.
Wapi tumeambia neno ni Yesu?
Sawa. Haijasema.
Mbona unaongeza Biblia?
Basi nikupe fungu lingine unisomee.
Sikatai, utanipatia. Hapa andiko imesema hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Kulikuwa na neno
Naye neno alikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Hapo wapi Yesu imeandikwa Yesu ndio neno?
Tunajua ni Yesu kwa sababu tunaambiwa.
Mambo ya kujua ni mengine. Si unajua?
Unajua kuna yale maelezo ya juu na yale ya ndani.
Si unajua neno,
Kuna vitu vingine lazima ujielewe mwenyewe.
nauliza hivi, wewe si unajua neno? Si unajua neno ni Yesu? Utupatie neno ni Yesu.
Na sasa unajua hii yote ililetwa na nini? Yesu ni Mungu, si ndio?
Baba, ulisema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Na ukanipatia tafsiri kwa Biblia, sawa? Yohana 1:1, sawa? Na Yohana 1:1 tuliona hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Na neno
Naye hiyo neno ilikuwa kwa nani?
kwa Mungu
Naye hiyo neno ambayo ilikuwa kwa Mungu ndio tunaambiwa ilikuwa nani?
ilikuwa ndo Mungu mwenyewe.
Ndio ilikuwa Mungu. Hiyo neno wapi imeandikwa ni Yesu?
Sa unajua kutoka si uniache nikuelezee basi.
Sijui. Mimi nataka unifundishe. Haya lete. Haya lete maelezo.
Haya, sa tuache Biblia.
Tuache Biblia, lete maelezo yako sasa.
Sa kutoka mwanzo hapo hivyo mwanzo umepata tulikuwa na neno na hilo neno ndilo nani? Ndilo Mungu, si ndio? Tukiteremka mpaka 8 wanatuambia neno akafanyika mwili, kwa sababu huyo nani anafanyika mwili? Kama neno lilikuwa Mungu, si hivyo ni Mungu anafanyika mwili anakuja.
Asante sana.
Kwa sababu niulize.
Nimekuelewa, sawa? Neno ilifanyika nini?
Mwili
Asante sana. Mbingu ni neno la nani?
la Mungu.
Ilifanyika kwa neno la nani?
La Mungu mwenyewe.
Ni Mungu. Mbingu ni Mungu.
Pana. Ni uumbaji wake.
Wewe ni neno la nani?
Ni neno la Mungu
Ukafanyika mwili ndani ya tumbo ya mama yako, sawa?
kabisa.
Wewe ni Mungu.
Hapana. Na mimi nakuuliza, swali langu unielewi.
Ngo kidogo. Mimi logic, mimi nakueleza kidogo. Sawa ndugu yangu. Hawa viumbe vyo utaongea lugha yenu, hakuna shida. Hapa vitu vyote ni viumbe vya nani?
Hivi vitu vyote si ni vya Mungu hivi?
Ni viumbe vya nani? Ni vya Mungu. Yesu aliumba ndani ya tumbo, hakuumba ndani ya tumbo.
Aliumbwa cha Mungu.
Ni kiumbe cha nani? Kiumbe cha Mungu inaweza kuwa Mungu?
Hapana.
Asante sana. Leta swali lingine. Dada njoo basi uulize kidogo maswali.
Hiyo Yohana 10:36 mpaka 38.
Haya, fungua Yohana 10:30. Ndio pande hii.
Pande hii. Huu ni Luka huyu.
Luka, oh, haya.
Yohana 10:36 mpaka 8.
Haya soma.
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa Akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu. 37 inasema kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziamini zile kazi. Huyu ni Yesu anamwambia Petero, mpate kujua na kufahamu ya kuwa yu ndani yangu nami ndani ya Baba. Huyo ni nani?
Asante sana. Sijakataa. Kumbe tena sio Mungu, tena ni mwana.
Si ndio?
Oh, kwa hivyo cheo cha Mungu imeshuka sasa ni mwana.
Alifanyika mwana. Tuna Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Mtakatifu.
Kwa hii andiko Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Mtakatifu.
Mungu Mwana, Mungu, tuna Mungu mwenyewe, si ndio?
Mungu Mwana ndio.
Tuna Roho Mtakatifu, alafu tuna mwana wake. Utatu.
Asante sana. Utatu. Ndani ya Biblia imeandikwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Imeandikwa pale pa kubatiza, ile amri inasema endeni mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho imeandikwa kwa Biblia.
Si ndio?
Haya, nipatie.
Andiko tu.
Haya, leta hiyo. Njoo baba.
Mathayo 28:19.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Hiyo Mathayo hiyo.
Haya, toa. Mathayo, toa Mathayo ndugu pande hii. Ndio hii Mathayo.
Mathayo 28 ndo hii 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, soma. Aha. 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 Ni jina ama ni Mungu?
Ni jina.
Na Roho Mtakatifu ni jina ama ni Mungu?
Huo ni utatu wa Mungu.
Ngoja sijakataa, rudia andiko. Biblia imesema mkiwabatiza kwa jina la nani?
La Baba,
Na ya pili jina la nani?
la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ya tatu na Roho Mtakatifu. Wewe uliniambia kuna Mungu Baba, Mungu Roho na Mungu Mwana, sawa?
Tuna Mungu Mwana, tuna Mungu mwenyewe na tuna Roho Mtakatifu.
Aha. Mtakatifu.
Kwa hivyo Mungu
Sijakataa.
ana utatu, si ndio?
Mungu si ana utatu. Wapi ndani ya Biblia Mungu Mwana?
Si ndio nimekusomea saa hii?
Hii imesema Mungu Mwana.
Mkiwabatiza kwa jina la nani?
Sijakataa, mimi nataka uniambie muende mkawabatize kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Iko kwa Biblia?
Ndio hiyo nimekupea, ama hiyo haijasema vipi?
Hiyo haijasema. Hebu rudia.
Tarudia
Mungu Baba, nataka Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mathayo 29:19.
19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, na Mwana na Roho Mtakatifu.
Huyo Baba ni nani?
Baba si ni Mungu mwenyewe?
Imeandikwa baba ni Mungu ni wapi?
Baba si ni Mungu wako, utajua.
Hapana, baba hata mimi niko na baba yangu na uko na baba yako. Wewe namna gani bana? Biblia haijasema Mungu Baba, imesema Baba. Huyo Baba ndio mimi nataka kujua ni nani.
Sema Baba. Sasa huyo Baba ndio Mungu na
Imeandikwa wapi Baba ni Mungu?
ngoja. Pali ngoja.
Imeandikwa Baba ni Mungu wapi?
Nafikiria umesoma Biblia, si ndio? Kuna pali tulifunzwa ombi, si ndio? Yesu alifunzana ombi, si ndio? Aliwaambia hivi ndivyo mtakavyofanya nini? Omba. Baba yetu uliye wapi? Kwa hivyo Baba ni nani?
Ndugu yangu, sijakataa. Sijakataa baba yetu sikataa. 20 ilikuwa 28. Ndio hii. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, sawa? Mkiwabatiza kwa jina la nani? Kwa jina la nani?
La Baba.
Mbona hakusema kwa jina la Mungu?
Si alikuwa anamuita baba yake kwa sababu wewe sasa hii ukitaka kutoa amri na ulete babako pale, si utasema babangu, eh?
Sasa baba, usilinganishe na Mungu na baba ambaye ni mwanadamu, sawa?
Aha.
Sawa ndugu yangu, hapa imesema baba.
Naam.
Tunataka kujua huyu baba ni nani?
Leo
Huyu baba leo nataka unifundishe ni nani?
huyu baba basi amenishinda basi.
Oh, amekushinda. Kumbe unaleta kitu ambaye itakushinda. Haya, uliza swali ya pili. Hajapumzika.
Alipumzika baada ya uumbaji.
Mungu aliumba. Kwanza tuzungumzie hiyo siku. Sawa? Hiyo siku ilikuwa ni siku gani?
Siku ya saba.
Siku ya saba. Hiyo siku ya saba inaitwaje?
Sunday.
Siku ya saba ni Sunday. Siku ya saba ni Sunday.
Si ndio?
Oh. Sisi ni Waswahili, sawa?
Sawa.
Tunaongea Kiswahili, sawa? Sunday. Tuache ni Kizungu, sawa? Sawa ndugu yangu. Tukihesabu kwa Kiswahili, Jumamosi, Jumamosi, mosi ni ngapi?
Mosi, sita.
Mosi.
Jumatano.
Ngoja ngoja, mosi.
Moja.
Wacha Jumatano, mosi. Jumamosi. Ni hesabu ya ngapi?
Ya sita.
Ya sita. Ukisikia Jumapili ni siku ya ngapi?
Ya pili.
Ya kwanza ni gani kati ya Jumamosi na Jumapili?
Mosi. Oh. Ni
Ukisikia mosi ni Kiswahili, sawa? Ina maana ni moja. Ndio unapata Jumapili, sawa?
na Jumapili.
Jumamosi ni siku ya kwanza, sawa?
Jumatatu.
Ukisikia Jumapili ni siku ya pili, eh?
Siku ya pili.
Ukisikia Jumatatu ni siku ya tatu, sawa?
Ya tatu.
Ukisikia Jumanne ni siku ya nne, sawa?
Ya nne. Ya.
Ukisikia Jumatano,
Siku ya tano.
ukisikia Alhamisi
Ina
ni siku ya sita. Jumatano alafu Alhamisi ni siku ya sita, sawa?
ya sita, yes.
Ijumaa ni siku ya ngapi?
Ijumaa ya tano.
Tulikuwa na tano na sita. Tulikuwa na tano na tulikuwa na sita, sawa?
Ya sita. Hiyo ni tano.
Ijumaa
Hiyo ndio tano.
hiyo ndiyo saba. Hesabu sahihi. Tunahesabu nini? Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Mosi.
Kwa hivyo siku unafaa kupumzika ni siku gani?
Ya Saturday.
Umesema ni siku ya saba Mungu alipumzika. Na tulihesabu kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili.
Oh, ni Friday.
Kwa hivyo Friday inafaa ufanye nini?
Mpumzike hiyo siku ya Friday.
Asante sana. Waislamu wanapumzika siku gani?
Hawapumziki.
Tunapumzika hata siku ya Ijumaa.
Kuna sasa Jumaa kila mahali wamefungua.
Ijumaa tunaambiwa.
Hakuna.
Haya, ngoja.
Mnaenda mnatoka mnaenda msikiti saa 6, saa 8 mko kazi.
Haya, asante sana. Sisi hatukuambiwa tulale, tumeambiwa tufanye kazi. Sasa sikiza. Umeelewa siku ya saba ni Ijumaa, sawa?
Jumaa, yeah.
Haya, wacha nikupatie hapo ndani. Hii ni Qur'ani. Umewahi kuona Qur'ani?
Qur'ani sijaisoma.
Hii ni Kiswahili na hii ni Kiarabu. Sawa? Haya, angalia. Hii Qur'ani 62 62 9.
Yeah. Yeah.
Hebu soma. Hiyo 9.
Enyi mlioamini,
Kukiadhiniwa
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
sala Ijumaa. Aha. Pole.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni ya.
Aha. Kumtaja Mwenyezi Mungu. Aha, na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu.
Kufanya hivi ni bora kwenu. Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokusha
Sala.
tawanyikeni
Tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila na Mwenyezi Mungu na radhi yake ya.
katika ardhi. Fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Sawa ndugu yangu? Ni amri ya nani?
Sasa
Ni amri ya Mungu. Sawa? Siku ya Ijumaa ndio siku ya saba.
lakini hajasema na hiyo ni siku ya maombi, hufai kufanya kazi.
Si tunaomba, tunarudi tunaomba.
Sasa mkiomba 2 hours then unarudi kwa kazi.
Ni Mungu amesema tuombe, tukimaliza maombi tuende tutafute riziki.
Hiyo siku ifuatayo, sio leo, sio siku.
Sio siku ifuatayo, ni siku hiyo hiyo. Tuliambiwa sala ikiisha tu hivi, mkimaliza kusali, kila mtu avae viatu yake atafute riziki yake. Sawa?
Kwa Kristo haiendi hivyo.
Kwa Kristo haiendi hivi. Nani amesema usifanye kazi siku ya Jumamosi ama Jumapili? Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Sitakwambia mahali penyewe but imeandikwa.
Lakini si umeelewa kuanzia Jumamosi mpaka Ijumaa, Ijumaa ndio siku ya saba.
Ijumaa ni ya saba, lakini kulingana na Ukristo si hivyo.
Umeelewa? Kulingana na Ukristo. Kwa Biblia inapatikana kuanzia Jumamosi. Jumamosi ndio siku ya kupumzika ama Jumapili ndio siku ya kupumzika?
Ni Jumapili.
Imeandikwa kwa Biblia. Mimi nimekutolea kwa Qur'ani. Kwa Biblia imeandikwa Jumapili watu wapumzike.
Limeandikwa siku ya saba.
Siku ya saba ni siku gani?
Account to Bible ni Sunday.
Account to Bible. Biblia imesema Sunday ndio siku ya saba.
Yes.
Ai. Imeandikwa wapi ndugu yangu? Ili mimi Biblia ndio hiyo nitolee tu. Ili mimi nisipotee na wewe usipotee. Imeandikwa wapi? Siku ya Jumapili ndio siku ya saba. Kwa nini imeitwa Jumapili? Haikuitwa siku ya saba. Jumamosi ni moja, Jumapili. Ndugu yangu, hujui.
We, sijui hapo.
Asante sana. Asante sana. Hujui.
Hapo sijui.
Kwa hivyo Biblia haijatuambia siku ya ibada kamili ni siku gani.
Imesema. Ni venye sijaingia sana but imesema.
Imeandikwa lakini Qur'ani si imekuambia siku ya ibada ni siku
Si ndio amenionyesha, lakini kuna mwenye anajua atakuonyesha hata.
Oh, tumefunga njia. Haya, njoo tusimame hapa kidogo. Siku ya saba umejua ni Ijumaa. Sawa ndugu yangu. Kuanzia leo ujue Ijumaa ndio siku ya saba. Na Mungu hapumziki wala hachoki.
Wanapumzika.
Ukisema Mungu amepumzika itakuwa ni makosa kabisa.
Na si afuta kufanya kumaliza uumbaji hadi
Mungu achoke, amepumzika?
hiyo siku hadi afuta kumaliza uumbaji yani. Hiyo siku hiyo lakini
Alifinyaza finyaza dunia na mkono yake akachoka. Ai, hiyo naye sijawahi sikia. Hiyo nimesikia na wewe.
Hujaisikia?
Angalia ndio hapa Qur'ani Qur'ani ndio hii 55. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha, sawa? Wanadamu wanakufa wakufi?
Wanakufa.
Mungu anakufa? Tunaambia yeye ndio mwenye uhai wa maisha, sawa?
Kweli.
Msimamia kila jambo, sawa? Hapa kusinzia hakumshiki wala kulala, sawa?
Kweli.
Kama mtu hasinzii wala halali atakuwa amechoka?
Hata kuwa amechoka.
Hatakuwa amechoka. Ina maana Mungu hajafanyaje?
Hajachoka.
Na kama hajachoka ina maana hakupumzika.
Hakupumzika.
Umeelewa?
Sawa.
Umeelewa?
Umeelewa?
Mungu hachoki wala hapumziki. Ukisema Mungu amechoka amepumzika, atakuwa ni kiumbe mwenzako ambaye hana mamlaka yoyote. Sawa ndugu yangu? Kwa sababu sisi ndio viumbe tunachoka. Sisi wanadamu tukifanya kazi, ikifika jioni tunachoka, tunapumzika. Ndio maana usiku tunalala. Tunaambiwa Mungu hachoki wala hasinzii wala halali, sawa? Sawa ndugu yangu?
Nimesikia.
Na kuanzia leo usiseme Mungu amechoka.
Mimi sijasema hivyo.
Useme Mungu amepumzika.
Hiyo ni ile kitu imeandikwa after uumbaji.
After uumbaji
Alipumzika hiyo siku ya
alipumzika Mungu. Na aya inatuambia Mungu hajafanyaje?
Hapa imeandikwa.
Imeandikwa hajapumzika.
Yeah.
Hata kwa Biblia Mungu tunaambia Mungu hajapumzika, hachoki wala halali.
Kweli.
Sawa ndugu yangu? Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Unampenda Yesu zaidi.
Zaidi.
Asante sana. Kumbe unampenda Yesu. Na mimi nampenda Bwana Yesu. Mimi Muislamu nampenda Yesu. Na wewe Mkristo unampenda Yesu, sawa? Unaenda kanisa gani?
Catholic.
Katoliki. Asante sana. Na Bwana Yesu alikuwa hapa miaka 33 duniani, sawa? Na alikuwa akihubiria wanadamu wenzake, sawa? Alikuwa anaenda kanisa gani? Bwana Yesu alikuwa anaingia kanisa gani?
Alikuwa Mcatholic.
Alikuwa Mkatholiki. Asante sana. Ai, kumbe Yesu alikuwa Mkatholiki. Sijajua.
Wanake uko amevaa kanzu kama Catholic.
Oh, kumbe amevaa kanzu kama Wakatholiki. Ustadh Salim, huyu alikuwa Katoliki. Sijui kama mlikuwa na Yesu kanisani.